Unaitwa nani? Ili ni save.
Naitwa Shu.
Wow. Hakika jina lako na urembo wako mnaendana.
Waiti mwenyewe anaumwa tu yupo. Unajua kisukari kinamsumbua sumbua.
Sasa
Lakini kukopa umekopa kweli.
Hebu kwenda huko na wewe, unafiki tu.
Laiti ningejua.
Kitabu changu naomba ukiache hapa hapa. Umenisikia?
Si unipe mimi nisome?
Kwani sina vitabu vyako? Wewe una vitabu vyako vichukue visome. Kila mtu kaondoa vitabu vyake.
Basi chukua vitabu wako.
Ndio nachukua.
Kama itakuwa rahisi.
Hata kama nikiwa waziri, ni mimi sio wewe. Afadhali mimi nalala na kitabu, wewe umekaa tu hapo.
Utajua mwenyewe.
Mwangalie mbichi wake kama mtu angalia.
Kila mtu na maisha yake.
Usinisumbue. Umekaa kaa tu kazi la zamani. Unaangalia kitabu changu, wewe una vitabu vyako. Kwa nini usichukue usome?
Karibu.
Habari sasa.
Shona.
Shikamoo.
Jambo.
Hajambo.
Vipi?
Poa.
Nadhani uko.
Hajarudi mpaka sasa hivi.
Eh? Bado hajarudi.
Hajarudi mpaka, hajarudi bado.
Sasa hizi. Aliondoka na nani?
Ameondoka yeye peke yake saa 10. Ndio ndo akaondoka. Sitaki kitabu changu. Kaa ndani peke yako. Mbona niangamizisha na kiwengo? Mama baba nao sasa hivi. Nasema naingia.
Nakuona baba mwenye nyumba. Haya, hujajaza maji chooni. Na wewe nilikupa kazi gani? Mwenye sura ya baba, vile vyombo nikuoshe mie. Kunguru nyinyi na mmekaa bado. Hivi mnajikutaje?
Wewe twende.
Mafadi. Mafadi, hii ni mara ya ngapi nakwambia? Maswala kuzuura, ukumbuke muda. Kuanzia saa 10 watoto wamesema haupo nyumbani. Mpaka saa hizi haijulikani umeenda wapi.
Nilienda kusuka.
Sasa kusuka ukumbuki kwamba una watoto wewe, urudi nyumbani hata saa 10 uanze kuhangaika kupika. Saa hizi unarudi muda umeenda, giza inaingia.
Hivi unajua kama wewe mwanaume unagubu sana? Hivi huyo fundi ni shangazi yangu, kwamba nikienda tu namkuta ananisubiri mimi. Anakuwa na foleni. Na nahisi hao wambea wako, ana watoto hawa. Sijui wamekupa maneno gani huku nyuma.
Sawa, jukumu la kusuka sijakataa, lakini kumbuka muda. Hii safari haikuanza leo, mdogo mdogo inaenda na komaa. Itafika sehemu tutakuja kushindana humu ndani. Kuja kuwapa sumu watoto wangu, lakini mimi nakwambia tena tutakuja kukimbiana ndani ya nyumba. Punguza kuzurura. Makundi sio mazuri. Itafikia sehemu utaikimbia nyumba hii.
Tutawapa sumu. Kaza ya simba itakuwa wewe. Watoto watoto. Na watoto ipo siku. Naona wananizoea.
Haya, mimi nakuacha.
Naam.
Bena,
We! Nani mama yako? Mshenzi mkubwa wewe. Hasa wewe mbea wa kiume wewe. Wewe mtoto siku utakuja kuvalishwa kijola wewe. Maana nakuona sana unanizoea wewe. Hivi nyinyi watoto mna nini?
tumefanya nini tena mama?
Mmefanya nini mama na ukome kuniitaita mama? Nikiondoka mnampa maneno ya unafiki baba yenu. Mnataka mimi baba yenu aniache?
Lakini mama, si kweli lakini.
Koma wewe. Kweli kitu gani?
Mwisho wa ubaya ni aibu.
Yaani mimi unaniongelesha kana kwamba mtoto mwenzio. Wewe umefikia hatua ya kukua ukaninyoshea mimi kidole wewe. Sasa kwa taarifa yenu, huyo baba yenu huyo simuogopi na mheshimu tu.
Kama baba muheshimu. Umeogopa, na sisi tukaogopi vile vile. Tunakuheshimu tu. Sisi tumechelewa.
Yaani nyie watoto ndani nitakuja huku nyie. Hivi nyie mnajikuta nani humu ndani eh? Nyumba ya kwangu mkae mnajibujibu tu. Yaani nitakuja kuwateketeza humu ndani humu. Nitakuja kuwaharibia nyinyi watoto. Hamnijui. Na shule zenyewe zitawashinda kusoma humu ndani.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Halo baba. Shikamoo. Mi Frank nimeazima simu ya mlinzi hapa. Sasa yaani baba, tangu nirudi naona hata mazingira sielewi. Yaani kwa jinsi nilivyoacha na niliyakuta. Yaani sielewi kabisa. Yaani mlinzi, naona mlinzi kuna mlinzi mpya. Naona kuna msichana, sasa huyu sijui msichana ni mfanyakazi wa ndani au vipi? Ah. Yaani mimi nilipokuja tu mazingira sielewi. Yaani itabidi faza, itabidi tukae tuongee vizuri hapo. Ah, utakaporudi. Basi sawa. Haya mzee wangu.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Babe. Vipi?
Huyu ni nani?
Shu. Huyu unayemuona hapa kwenye pepa ni rafiki yangu ambaye nimekuwa naye, nimesoma naye, na zaidi kwamba alikuwa ni mchumba wangu wa utotoni. Hivyo nimetunza picha yake Nia na madhumuni nimtafute, lakini bahati nzuri Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine. Nimekutana na wewe, malkia wa moyo wangu, ambaye umekuja kuzima ndoto zote za kumtafuta Grace.
Robi, hao hao Waswahili walisema kuwa mavyakala yanuki. Kwa maana hiyo, ikitokea umekutana na Grace, angali tushaanza mahusiano mimi na wewe, maanake utaniacha uwe na Grace, si ndio?
No, kamwe siwezi kukuacha. Tayari umeshaziteka hisia za moyo wangu, nimeshakumilikisha himaya ya moyo wangu. Sasa kama ni bustani, basi tumeweza kutengeneza bustani mimi na wewe wote kwa pamoja. Kwa sidhani kama kuna mtu yoyote kuingilia bustani yetu mimi na wewe. Hivyo hii ni hadithi ya mapenzi ambayo tumeianza mimi na wewe. Hapa tena hayupo Grace. Naomba uniamini katika hilo.
Sawa, basi ifute picha yake.
Sure. Ina maana huniamini bado? Kuifuta picha yake kwenye wallpaper sio solution. Naweza nikifuta kwenye wallpaper lakini nakaa ndani ya moyo wangu. Ila naweza kumfuta moyoni baada akawa kwenye wallpaper. Nataka nikudhihirishie kama nakupenda. Simu hii hapa. Unaweza ukafuta hii picha ambayo unahisi kwako ni kikwazo.
Endapo kama nitafanya hivyo, nitakuwa bado sijadhihirisha uaminifu wangu kwako, kwa sababu sifa moja ya upendo ni uaminifu, na umeshaniaminisha kwamba hamna chochote kinachoendelea kati ya wewe na yeye, hivyo sina sababu ya kufuta. Utafuta mwenyewe kwa muda wako.
Natamani utambue kwamba Shu ni Robi na Robi ni Shu. Yaani mimi na sasa hivi tumetengeneza kitu kinaitwa love. So
Najivunia kuwa na wewe.
kweli
Yeah.
nadhani mimi najivunia zaidi kuwa na wewe, maana nadhani nilichokusudia sikukipata, ila nimepata kile zaidi ambacho kimekuwa zaidi ya kile nilichokusudia. Namaanisha wewe ndio umeziteka hisia za moyo wangu. Namaanisha kwamba wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. She's my number one for my heart, for my tinga tinga. Ah,
Nakupenda baba.
nakupenda zaidi. Natamani tangazie dunia nzima kwamba Robi bila Shu hawezi kuishi.
Ukiniambia mimi inatosha.
Na kitu kingine, mimi nakupenda na nawivu na wewe. Endapo nitaona mwanaume yote karibu yako na kusogelea na kunyoshea kidole, nitamkata kata.
Unapaswa tu kujua kitu kimoja. Nakupenda.
Wow. Mimi
Asante kwa zawadi ya upendo.
nadhani katika zawadi pekee ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki ni zawadi ya upendo. Mimi nikipenda napenda kweli, na kamwe sijui kuacha wala kutenda. Zaidi nafanya kweli.
Wanifurahisha baba.
Utaniua.
Ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Mambo. Huu vipi? Yaani muda wote tu mtu ana hasira. Hao watu wakisoma ndo wanakuwa hivi. Atajua mwenyewe.
Laiti ningejua kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Hello. Marahaba mwanangu, habari? Za huko? Ah, za huko nzuri. Ndiyo, habari za mjini? Sawa sawa, mnaendeleaje lakini? Ah, sisi hatujambo. Nimeona nikutafute mwanangu, maana tangu tumewasiliana kwenye msiba wa shangazi yako mpaka leo unanipa wasiwasi. Ah, sawa sawa sawa. Ah, lazima wasiwasi niwe nayo mwanangu, kwa sababu ni muda mrefu uko kimya, nashindwa kuelewa umepatwa na nini. Na nyinyi mnapokuwa mjini huko, sisi tuko shamba huku mjini, mambo mengi unajua mwanangu eh? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo muda mwingi mwe mnatupigia pigia si basi mnatukumbuka. Mkikaa kimya tunakuwa na wasiwasi. Mwanangu, mwe mnatukumbuka, ndio hivyo ninavyokuambia. Ah, mwanangu Robi, mwanangu Robi, acha hizo. Na mambo mengi mko bize bize. Hiyo bize bize maana yake nini hiyo bize? Nyewe mweze kuwa bize kuliko sisi huku vijijini tunahangaika na mashamba. Tunaenda kuvuna. Sasa hivi tunahangaika na palizi, mvua zinatusumbua. Sasa nyewe mnasema mko bize bize kutembea tembea mjini, kukaa ofisini mwanangu. Ah. Basi sawa sawa mwanangu, nilikuwa nakujulia hali. Sawa, hali kama uko mzima basi mimi ndio furaha yangu mwanangu. Ndio. Haya mwanangu. Haya, vipi Dolini, mnawasiliana? Ah, basi sawa. Sawa, ni vizuri kama mnawasiliana vizuri sana. Haya mwanangu, uwe na siku njema. Haya, asante. Asante.
Kabla macho yajaona, kabla moyo hujavunjika vipande.
Masaa ndefu nikapata. Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia isiyo na huruma. Majuto yananiua pole pole moyoni. Nilipenda bila kujua, ni damu yangu ndani. Nimebeba mzigo, sina pa kukimbilia. Ukweli ulipokuja, dunia ikasimama. Majuto, majuto ya damu. Kijana alirudi kutoka chuo mbali, akamkuta sura